Mtoro TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammadin alqail hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas wa ya ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala. Fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote nachukua nafasi hii kumhimidi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na wingi wa neema anazotuneemesha kila leo. Niziite kuwa ni neema nyingi kwa sababu ndiyo mwenyewe alivyoabir na kusema katika Qur'ani, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu kamwe hamtofikia kujua kiwango chake. Pia nachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho kabisa, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na misukosuko, changamoto na dhiki na vikwazo, lakini yote hayo hayakumrejesha nyuma katika kuuongoza umma huu upande wa kuwafikishia risala na ujumbe kutoka kwa Mola wake mtukufu. Ameifanya kazi yake hiyo vyema na mpaka anaondoka anatuhakikishia kwamba amefanya jambo zuri kwa njia yenye kupendeza pale alipotuambia taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha. Anasema mimi nakwenda lakini hakuna wasiwasi na kuacheni ala almahajjati albayda, juu ya mafundisho meupe. Lailuha kanahariha, hayana tofauti, si usiku wake wala mchana wake. La yazighu anha illa halik, atakayeangamia ni yule ambaye anapondoka na kuyaacha mafundisho hayo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni katika waja wake ambao wanashikamana na kufuata mafundisho kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, pia nichukue nafasi hii kuwahusieni kwa wasia bora, nao ni wasia usiopitwa na wakati, ambao ni wasia wenye thamani ukilinganisha na nyasia tunazohusiana kila leo. Si mwingine bali ni wasia wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, ndugu zanguni, na kuhusieni pamoja na mimi tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo. Tujitahidini kumcha Mwenyezi Mungu kwa kila kile ambacho ameturuzuku na kutuneemesha. Tuhakikisheni tunakifanya ni njia, nyenzo, lakini pia ni sababu ya sisi kuwa ni wachaji. Huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa waja wake wenye kumcha kisawa sawa. Ndugu zanguni, tumekutana katika Ijumaa nyingine, namna alivyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuswali rakaa mbili za faradhi ya swala ya Ijumaa, tuambiane, tukumbushane, tuelekezane yale ambayo yatatunufaisha hapa duniani, lakini pia itakuwa ni sababu ya sisi kurejea kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wenye nyoyo zilizosalimika. Leo nianze na maneno ya Sayyidina Ali karramallahu wajha.
Ali ibn Abi Talib ni sahaba, lakini pia ni ndugu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mdomo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam umemsifu sana Ali bin Abi Talib. Miongoni mwa sifa zake zilizotoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mtume aliwahi kusikika sallallahu alayhi wasallam akisema, ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Mimi, Mtume asema, mimi mtume wenu, madinatul ilmi, ndio mji wa ujuzi, ndio mji wa elimu. Kitaka elimu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yeye ndio elimu. Akasema wa aliyu babuha, na huyu Ali huyu ndugu yangu huyu ndio mlango au geti kuu la kufika katika mji huo. Sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoa miza, na hii ilikuwa ni kawaida yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja katika sahaba zake ilikuwa anampa sifa yake. Kuna waliopata sifa moja, kuna waliopata sifa mbili, kuna waliopata tatu, kuna waliopata ziada na zaidi. Kila mmoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akimpa sifa yake. Tuchukua mfano, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla hatujaingia hapo kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, aliwahi kusimama siku ya Ijumaa kama hivi, ikawa anamnyanyua mmoja katika sahaba zake. Kwanza alimnyanyua Muadh ibn Jabal, akamwambia simama wewe, radhiallahu anhu, akasimama. Akawaambia masahaba, mnamuona huyu? Sasa tunamuona. Akasema a'lamukum bilhalali walharami hadha, nyie wote sahaba zangu, lakini huyu mwenzenu Muadh ibn Jabal anakushindeni katika kujua sheria, nini halali nini haramu. Hadha huwa a'lamukum, huyu ndio mjuzi wenu zaidi, anajua sana. Akamwambia kaa chini. Kisha akamsimamisha mwingine, Abdullah mwenyewe alikuwa anamuita Abdullah ibn Ummi, simama, radhiallahu ta'ala anhu wa ardahu. Akasimama, akamwambia mwamuona huyu? Sema naam, tunamuona. Sema aqra'ukum likitabillahi hadha, huyu anakushindeni katika kujua kusoma vizuri kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio msomaji mzuri wa Qur'ani katika nyie wote maswahaba. Kaa chini. Akasimama. Akamsimamisha Zaid bin Thabit, simama. Akasimama. Akamwambia mnamuona huyu? Sema huyu tunamuona. Sema afradhukum hadha, huyu ndo anajua sana ilmu ya mirathi. Mtu akifa nani anarithi nini, kipi kinakwenda kwa nani katika yale mafungu sita ya kisheria ya mirathi, huyu bwana anakushindeni. Kaa chini. Akakaa chini. Akawasimamisha wengi mpaka akamsimamisha Hudhaifa ibn al-Yaman mwisho. Simama. Akasimama Hudhaifa ibn al-Yaman. Sasa mnamuona? Tunamuona. Akasema asarrukum hadha, anayeweza sana kuficha siri miongoni mwenu, mnajitahidi, lakini huyu bwana kakushindeni katika kuficha siri. Huyo hata siri zangu mimi nampa huyu. Alivyokufa huyu Hudhaifa ibn al-Yaman, watu walimfuata kutaka kujua baadhi ya mambo, nayo ni nini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika jopo la wale aliokuwa nao aliwahi kutajiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu 13, wengine wanasema watu 15 ambao wamevaa ngozi ya mbuzi lakini ni chui, yani wanafiki, wanaswali, wanafunga, wanaonekana misikitini, lakini nyoyo zao hazimkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu alikuwa amemwambia fulani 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 sio wenzio, lakini hii siri yako, ili ajue kwenda nao. Na Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam aliwahi kumwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, naweza nikafa, hii siri Mungu amenipa nakupa wewe. Na watu wote walijua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayo majina ya watu kadhaa, lakini pia msiri wake ni Hudhaifa ibn al-Yaman. Alivyokufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walimfuata Hudhaifa ibn al-Yamani baadhi ya watu wakiwemo Sayyidina Umar ibn al-Khattab Al-Faruq radhiyallahu anhu, khalifa wa pili wa Uislamu. Akamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, amaka 15 isman minal munafiqin, yale majina 15 aliyokupa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya watu wanafiki bado unayo? Akamwambia ninayo, ninayo. Atarani ana wahidun minhum ya Hudhaifa, je, mimi ni mmoja katika hao nimo? Akaambia hii ni siri kaniachia Mtume Muhammad sallallahu. Kuna mafundisho makubwa, wakati haututoshi tungeeleza jambo hili. Hayo yote nimetaka kuyasema kukuonyesha namna alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizijua nafasi za watu wake. Yeye alijitambua, lakini kila mmoja alijua ana nafasi gani. Ujumbe wangu wa leo nataka niseme neno la Saidina Ali ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafasi yake miongoni mwa nafasi nyingi amemwita ndiyo mlango wa kumpitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ilmu zake. Ali ibn Abi Talib anasema maneno haya, man alima makanahu faqad naja. Chukua neno hilo uondoke nalo leo. Man alima makanahu faqad naja, mtu mwenye kuijua nafasi yake katika jamii ameokoka. Jamii inampokeaje na yeye anatakiwa aendane nayo vipi? Huyo ameokoka sana. Miongoni mwa mambo yanayotusumbua Waislamu ni neno hili kwamba mimi ni nani, mimi ni mtu gani hapa mtaani kwetu, lakini mimi kimataifa ni nani, mimi msikitini ni mtu gani? Tunakuwa watu mudhabdhab, mtu hujielewi. Unaweza hata ukaingia msikitini hujijui we imamu au muadhini, mfagizi, muumini wa kawaida. Ndio utakuta vurugu hata misikitini, hata katika mambo yenu ya kawaida mnayoyapenda. Mimi najua mna mambo mengi huko, lakini kitu cha kwanza, nafasi kuu, sharti ujitambue we ni nani. Ali ibn Abi Talib anasema wazi, man alima makanahu faqad naja, mwenye kuijua nafasi yake katika jamii anayoishi huyu kaokoka sana. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika hao. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, innamal mu'minun, waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allah, wanaposikia Mwenyezi Mungu ametajwa, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hupata woga. Wa idha tuliyat alaihim ayatuh, na zinaposomwa aya zake Qur'ani, aya za Mwenyezi Mungu, zadatuhum imana, imani yao inazidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kawaida yao wanamtegemea mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yuqimuna sala, wale ambao siku zote wanasimamisha swala, hawapitwi na kipindi hata kimoja, kwa nyakati zote, si kiangazi wala kipupwe, si masika wala wakati wa jua kali. Yuqimuna swala, wanaswali. Wa mimma razaknahum, na kingine kikubwa, kile kidogo tunachowapa baadhi yake, yunfiqun, wanakitoa. Mwenyezi Mungu anasema ulaika humul mu'minuna haqa, hao ndio waumini wa kweli, wajueni na nyinyi mnatakiwa msifike hivyo. Lahum darajatun inda rabbihim, kwa Mwenyezi Mungu wana daraja kubwa sana. Wa maghfiratun, na wanamsamaha sehemu zile ambazo wamekungwa, wamemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa Mwenyezi Mungu anawasamehe siku zote. Wa rizqun karim, na riziki yao siku zote ni tukufu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas wa ya ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa nafsi taqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa tamutunna illa wa antum muslimun. Waislamu, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na tunamswalia kwa mara nyingine kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawarudia kuwahusieni kwa wasia wa kumcha Allah nyinyi pamoja nami, na kuhusieni tumcheni Mwenyezi Mungu. Hakuna kitakachotuokoa si hapa duniani au pia tukirudi kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni wingi na nguvu ya takwa zetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Nilicholenga kuzungumza leo ni kurudisha katika nafasi yetu Waislamu. Ukisoma katika maandiko mbalimbali yanaelezea kuhusiana na jambo hili la nafasi, na ndio maana hata katika sekta tunazoishi humo, taasisi, hata humo misikitini, utaona watu tuko tofauti tofauti kwa daraja tulizokuwa nazo. Sikusudii hizo, najua hapa mimi naongea na watu chungu mzima tofauti. Kuna walimu hapa nawaona, na wajua na wasiowajua, lakini wako madaktari na waona na wajua na wasiowatambua, lakini wenye viti wa serikali za mitaa na kuoneni, wale ninaowajua na nyinyi sio kujueni, lakini waandishi wa habari na waona hapa wapo. Ili mradi kuna kazi, kuna tofauti humo. Kama anavyosema Mutanabi, wa in yaku ba'dhu nasi sayfan lidawla fa fi nasi buqatu laha wa tabulu. Mutanabi anasema maneno haya. Sasa kuna watu katika jamii umuhimu wao kama bupanga, lakini wengine sawa sana matarumbeta, wengine sawa sana mifagio. Basi ili mradi watu hatufanani. Sikusudi hizo, mimi nakusudia upande wa spirit, sifa yako wewe iliyokuvuta ukaja hapa, nayo ni imani. Umeingia katika nyumba hii, huko ulipotoka huko kuna nyumba nyingi sana, kuna makanisa, kuna masinagogi huko, kuna vilinge huko huko, lakini imani yako imekuchunga chunga. Umepita makanisa mengi, najua kutoka Mburahati mpaka umekuja hapa, umepita makanisa mengi sana, masinagogi, lakini vilinge vipo huko, vinyamkera vyote, ukasema huku siko, ukajikuta huko katika msikiti wa Kichangani. Mwenyezi Mungu akubariki. Imani yako imekuvuta uje kuyasikiliza maneno haya, na mimi napenda nikwambie, inatakiwa ujitambue hii imani yako. Ukitoka hapa ukafanye lubricant, ukaifanyie service imani yako, uichuje upya, uijue nafasi yako. Ukitizama kuna nguzo za imani, nguzo za nazo ni zile sita: antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa sharri. Mambo sita, wengi imepita madrasa mnazijua. Lakini kuna nguzo za Uislamu: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami sala wa itai zaka, wa saumu ramadhani wa hajjul baiti. Mambo matano unayajua vizuri. Lakini kuna nguzo za dini yenyewe, ile nguzo za Uislamu. Lakini unatakiwa ujue nguzo za dini nazo ni tatu: al-iman wal-islam wal-ihsan. Wote mmepita madrasa, mambo haya mnajua. Mnajua nguzo za imani, mnajua nguzo za Uislamu, lakini pia mnajua nguzo za dini yenu. Vitu vitatu: al-Islam, al-iman wal-islam wal-ihsan. Mwenyezi Mungu atubariki, mafundisho tuyashike. Ninachotaka kukisema leo, nimalize hutuba hii kwa dakika tatu, sifa za imani yako. Ujichuje na ujipambanue. Ujipambanue kwa imani yako na imani za watu wengine kwa haya mambo matano mengine ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataja katika kitabu chake kitukufu kwenye Suratu Al-Anfal, kuanzia aya ya pili mpaka aya ya 4.
Na kuomba ndugu yangu, yasikilize vizuri haya, kwa sababu hapo ndipo alipolenga Imam Ali karramallahu wajha aliposema man alima makanahu faqad naja, mwenye kuitambua nafasi yake kupitia sifa, huyo kaokoka. Watu wengi wanaitwa Waislamu, watu wengi ni waumini wa dini ya Kiislamu, lakini ukiwatizama kwa kuyachuja katika haya mambo matano na nataka kuyasema hivi sasa, utawakuta Uislamu uko Manzese, wao ndio kwanza wako Bunju. Mimi Muislamu, lakini mpime katika haya. Wewe ni Muislamu, jipime katika mambo haya. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minun, waumini wa kweli. Innama, mtu aliyosoma lugha ya Kiarabu anajua nafasi ya innama ni adatu hasr, yani kinachokuja baada ya innama katika grama za lugha ya Kiarabu, baada ya innama kinachokuja mbele ya kina kinyume ndio hicho hicho. Kikipungua kimoja tu sifa imekosekana. Innamal mu'minun. Wewe ukitaka kuwajua ni muumini ni nani, hivi wewe unaonisikiliza kwa umakini ni muumini au si muumini? Ni nani muumini? Alladhina, ni wale ambao kitu cha kwanza kabisa, idha dhukira Allah, wanaposikia jina la Allah, wanaposikia Mwenyezi Mungu, kuna kitu wana feel katika nafsi zao, wajilat qulubuhum, nafsi zao hupata uoga. Kama vile wengi wakisikia mtu anastuka, corona anaogopa. Maana hapa sasa hivi ukimwambia mtu huyo ana corona atamkimbia mwenziwe. Simba anaogopa. Muumini mtajie corona, mtajie simba, mtajie kisu, mtajie chochote wa kawaida, lakini ukitaka kujua wajali yake mwambie Allah, unamuona anahtazi nafsi yake. Uko hivyo wewe uliokaa hapa, dhikrullah. Na waliofanikiwa wote waliotangulia kabla yetu wakaingia katika daira na kundi la kwamba hawa ni watu bora, hawa ndio walioshinda, walikuwa na sifa hiyo kabla ya kuswali, kabla ya kufunga, kabla ya chochote. Alwajalu inda dhikrillah. Ya salam, wao anytime walikuwa wanamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msikilize mmoja katika maimamu, Imam Malik anasema fi marra yawm min ghairi ru'yak ma yanhasibsh min umri. Aliwahi kusema maneno haya. Akasema, aliwaambia tu mimi namuona Mungu kila siku, anytime mimi namuona Mwenyezi Mungu, na ikipita siku moja tusijamuona Mwenyezi Mungu, ma yanhasibsh min umri, yani huo siku hiyo sihesabu kwamba mimi ni katika umri wangu. Kama imepita dakika au siku sijamuona Mwenyezi Mungu, siku hiyo haimo kwangu. Huyo Imam Malik rahmatullah. Mwingine huyu Ibrahimul Adham au Ibrahimul Adham, mwenyewe mara nyingi hupenda kumtaja kwamba mimi huyu ndo role model wangu, napenda kujinasibisha na kujifananisha naye. Aliwahi kusikika akisema wallahu a'lamu anni lastu adhkuruhu fakaifa adhkuruhu wa anni lastu ansahu. Ya salam. Anasema Mungu mwenyewe anajua kwamba mimi simkumbuki. Unaweza ukaogopa wewe, vipi amkumbuki Mwenyezi Mungu? Sasa mimi Mungu mwenyewe anajua mimi sina tabia za kumkumbuka Mungu. Watu wakashangaa kwa nini? Akasema fakaifa adhkuruhu wa anni lastu ansahu, vipi nimkumbuke wakati sijamsahau hata siku moja. Kinachokumbukwa au anayekumbukwa ni yule mtu ambaye kwamba ulipita sehemu ya wakati au sekunde alisahaulika. Sasa hivi leo Jumaa ngapi? Ah, Ijumaa uliisahau. Ibrahimu al-Adam anasema haijatokea hata siku moja mimi nimemsahau Mwenyezi Mungu, ndio maana simkumbuki. Maana yake wakati wote yuko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Kuwa na tabia hiyo. Na ndiyo maana watu kwa kuikosa tabia hii wanaweza akasikia adhana tano au sita, ikiwa ile ya kwanza na ya pili katika wakati wa alfajiri, kisha ya dhuhuri, ya alasiri, magharibi na ya isha, zote zinampita asikii chochote, kwa sababu hana wajal. Asubuhi anaitwa, Anaendelea na shughuli zake. Mchana anaitwa, anaendelea na shughuli zake. Saa hizi anaitwa, huyu hana wajal, sio muumini. Sisemi mimi, nasema innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Cha kwanza. Cha pili, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, na inapotokea zinasomwa aya zake kama hivi, akitoka hapa anaongeza kitu katika imani yake, hiyo imani yenyewe inazidi. Imani ni kitu kinachozidi na kupungua. Inapungua imani kwa kufanya maasi, na imani inazidi kwa kusikia aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya mema. Mwenyezi Mungu ajalie katika hayo. Hiyo sifa ya pili. Ya tatu, alladhina yuqimuna swala, wanaswali, wanasimamisha swala, hawaswali swali, wanaswali. Lakini cha mwisho, alladhina yuqimuna swala, na kule tumeruka kimoja, wa ala rabbihim yatawakkalun. Baada ya kuwa wakitajiwa Mwenyezi Mungu wanaogopa, lakini wakisikia aya za Mwenyezi Mungu imani yao inazidi. Na cha tatu, wa ala rabbihim yatawakkaluna, wakati huo wao wanamtegemea Mungu muda wote, hawamtegemei yoyote, wao tegemezi lao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa ya nne, wanasimamisha swala kwa wakati, hawapitwi na swala hata moja. Na cha mwisho, wa mimma razaknahum yunfiqun, Mwenyezi Mungu anasema kile wanachopewa na Mwenyezi Mungu pia wanakitoa, hawali chote. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Na kisha Mwenyezi Mungu akajalia hawa wana malipo, akasema ulaika lahum darajatun inda rabbihim, wana daraja nyingi, darajat, darajat, daraja nyingi, sijui ngapi, nyingi. Mwenyezi Mungu anasema darajat, Mwenyezi Mungu atujalie hizo. Wa maghfiratu, na wana zawadi ya kusamehewa madhambi yao wenye tabia hiyo. Na cha mwisho, wa rizqun karim, hapa duniani pia wanapata riziki iliyokuwa tukufu njema, riziki yenye kuheshimiwa, riziki ya halali. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Imamu Ali, nimeanzia kwa kusema man alima makanahu faqad naja, mwenye kuijua nafasi yake ameokoka. Unawezekana ni muumini lakini ukakosa sifa hizi tano. Jitahidi kuanzia leo, baada ya kuyasikia haya, uishi kwa sifa tano hizi, utakuwa kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Kinyume cha hivyo, hao hawana imani. Mwenyezi Mungu atukinge na kutokuwa na imani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sallim. Allahumma ya Hannan ya Mannan, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم انا نسألك رزقا حلالا طيبا مباركا من عندك. اللهم انا نسألك رزقا حلالا طيبا مباركا من عندك. اللهم انا نسألك رزقا حلالا طيبا مباركا من عندك. اللهم انا ضمناك انفسنا واولادنا واموالنا وما انعمت به علينا ومن معنا وما معنا ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجدرات بيوتنا وهؤلاء الخليقة أجمعين وكلنا ولهم خير حافظ يا خير مستودع في الدنيا والآخرة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. وأقيموا.
Hii ni Mtoro TV.